Leo nataka nikupe LISTI ya mastaa ambao wanapaka makeup mlipuko hapa Bongo, yani makeup ambayo imezidishwa sana. Na unafahamu kuna baadhi ya mastaa wanapenda sana kupaka makeup ili kuweka mazingira ya sura zao sawa. Mmoja kati ya hao mastaa ni Fahyvanny. Kwa huyu bidada, kitu ambacho mimi kinanishangaza na sijielewa mpaka leo ni nani atanipa jibu. Tunafahamu Fahyvanny ni moja kati ya mrembo ambaye anazingatia sana muonekano na swala zima la fashion. Yani fashion ni kama maisha yake hivi. Fahyvanny ni mtu ambaye anapenda mitindo na vitu kama hivyo, lakini linapokuja swala la makeup, I don't know kama ni mwenyewe waga anachukua hivyo vifaa vya kupaka makeup ndo anajipaka, au kuna mtu yupo nyuma yake anampakaga hizo makeup. Kuna time waga anapatia anapaka makeup inakuwa vizuri, lakini asilimia kubwa makeup za Fahyvanny bwana, mimi waga zinaniacha hoi, yani zinabadilisha kabisa muonekano wa sura yake na inakuwa tofauti, yani inatoka kwenye ile sura ya Fahyvanny. So ndio maana leo unaweza kumuona Fahyvanny ana muonekano huu wa sura, kesho akawa na muonekano mwingine, na ndio maana kuna time nyingine anaamua tu kukaa bila makeup. So I don't know ni kitu gani ambacho kinamfelisha Fahyvanny kwenye kupaka makeup, cause tunatambua mastaa wengi wanakuaga na mastylish ambao wanawazingatia kwenye muonekano wa mwili na makeup pia. So I think Fahyvanny moja kati ya mastaa ambao wana stylish. Sasa sijajua huyo stylish ana shida gani? Bwana Nzengo, tujulishane hapa, huyo stylish wa Fahyvanny ana shida gani, au hizi makeup ambazo anazipaka anapakaga mwenyewe? Mi I don't know, lakini leo nimeona aingie kwenye hii LISTI na tumfikishie ujumbe kwamba swala zima la makeup alizingatie, na akipaka makeup awe anaonekana vizuri kabisa, si ndio? So Fahyvanny ambaye tumeanza naye, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunamtazama bwana, kuna huyu bidada anaitwa Nelly Kamwelu, anacheza I don't know ni Jua Kali hivyo, yani watu ambao wanatazama tamthilia wataniambia vizuri ni tamthilia gani ambayo huyu mrembo hapa anaigiza. Lakini kwa upande wake bwana, unajua sasa sijafahamu, huyu ni rafiki yake Fahyvanny, yani ni rafiki yake wa karibu kabisa, na kwenye movie wanacheza part moja, yani part moja wanaicheza hiyo scene, ni kitu kama hicho, na watu watanirekebisha vizuri. Sasa kwa upande wake bwana, huyu mrembo akipaka makeup, yani design fulani hivi kama inakuwa imewekwa, sio imepakwa. Sasa sijafahamu kutokana na uweupe wake ndo ambao unamfanya aonekane hivi. Unajua labda watu weupe makeup haziwapendezi sana, au kuna namna wanatakiwa wazingatie kipimo cha kupaka makeup, lakini kama makeup ambayo mnaiona hapa ya mshikaji wetu Nelly Kamwelu, design fulani hivi kama imezidi, yani makeup imekuwa kubwa sana mpaka nimeshindwa kuelewa. Lakini pia huyu ni kama Mwarabu fulani hivi, kama Muhindi, so hivyo vitu pia vinaweza vikawa vinachangia, yani labda kuna style ya makeup au kuna aina ya makeup ambazo anatakiwa azipake Nelly Kamwelu, lakini kwa hizi makeup za kibongobongo ambazo anazipaka sasa hivi, I think hazimtoi, yani hazimpendezi, hazimkai vizuri, na inawezekana pia akawa anapaka makeup nyingi sana, basi arekebishe na aanze kupunguza, ili mradi akae sawa na aanze kuonekana vizuri kwenye swala zima la makeup. So Nelly Kamwelu ameingia kwenye LISTI yetu na tumemtazama hapo, and of course huyu ni mshikaji wake Fahyvanny, so wote wawili bado hawajajipata kwenye swala zima la makeup. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Amigel. Huyu ni mtangazaji pale Wasafi Media, na kwa upande wake ni moja kati ya marafiki wa karibu kabisa na African Princess Nandy. Sasa bwana, huyu mshikaji wetu akipaka makeup, yani kuna namna anaizidisha sana. I don't know ni kitu gani ambacho kinamfanya azidishe makeup hivi, cause sura yake inaonekanaga vizuri sana, yani imejishape, haina haja ya kuongeza makeup nyingi, lakini labda Nandy mshikaji wake wa karibu ndo waga anamshauri, cause Nandy pia ni moja kati ya warembo ambao wanapenda sana makeup, yani wanapenda sana kupigilia hizi makeup. Na pia huyu ni mrembo ambaye ana masuala ya vipodozi kama nitakuwa sikosei, basi kama sio vipodozi, masuala ya saloon. Yani sasa saloon ndo hao watu ambao wanajizingatia sana kwenye masuala mazima ya nywele na Na makeup. So kwa upande wake makeup pia bado, yani bado I think hajajipata kwenye swala zima la kupaka makeup, bado hajajipata kabisa. Unaweza kuona picha ambazo zinamuonesha au video, anaonekana makeup amezidisha kinoma noma. So tumemtazama Miguel na ameingia kwenye listi yetu. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Zuchu, ameingia kwenye listi yetu, mshikaji wetu bwana Zuchu. Kwa upande wake makeup ambazo anazipaka au makeup ambazo anatakiwa azipake ni makeup za watu fulani hivi weusi, cause rangi ya Zuchu sio kama rangi ya Fahyvanny, sio kama rangi ya Nelly Kamwelu ambaye tumemwangalia. Sasa Zuchu akipaka makeup kuna namna kama inakuwa inamkoreza sana, yani design fulani hivi kama anaizidisha au makeup ambayo anaipaka ni tofauti na rangi yake, hivyo vitu viwili nashindwa kuelewa, lakini kuna namna akipaka makeup anaonekana tofauti, yani bado haijaanza kumkaa vizuri sana. Kama hii picha ni mfano tosha kabisa, unaweza ukaona namna ambavyo anaonekana. Sasa kuna time waga anapatia hayo hizo comment za wananzengo waga naziona, yani kuna time anapatia kabisa, anapaka makeup vizuri, lakini asilimia kubwa sana akipaka makeup kuna namna anazingua, yani anatoka kabisa kwenye mchezo, makeup inakuwa tofauti sana. Hiko ni kitu ambacho nimeki observe kwa Zuchu na ndio maana ameingia kwenye listi yetu siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama mshikaji wetu Lulu Diva ameingia kwenye listi pia. Lulu Diva mrembo huyu bwana, mimi namuonaga mara nyingi sana, yani video zake, clip, picha, anapendaga sana kupaka makeup, yani niko ndo kitu ambacho anakizingatia kinoma noma. Sasa kwa upande wake kuna time makeup sikatai, inampendeza na anakaga vizuri sana, lakini makeup bwana Lulu Diva waga anaizidisha, yani kwa upande wake. Sasa sijajua ni nani ambaye anampakaga makeup na kumzingatia, lakini akipaka makeup waga anazidisha kinoma noma, si ndio? Sasa kitu ambacho pia nimekiobserve kwa Lulu Diva, ni mtu ambaye bila makeup waga yani hapati confidence ambayo anatakiwa kupata kama mtu wa kawaida, yani akipaka makeup ndo anakuwaga na confidence, ndio? So kama akipaka makeup anakuwaga na confidence, basi azingatie hizo makeup anazozipaka ziwe katika muonekano mzuri kabisa. So mpaka tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Muna Love, pia ameingia kwenye listi yetu na tunamtazama hapa. Sasa kwa upande wa Muna Love, unajua sio mtu ambaye anapenda sana kupaka makeup, lakini akipaka kuna time waga anapendeza, lakini asilimia kubwa yeye waga anazingua. Makeup ambayo anaipaka Muna Love I think ni makeup ya watu fulani hivi wenye rangi ya maji ya kunde, na Muna Love ni mweupe, na ndio maana inakuwa inamkoleza sana hii makeup, yani inakuwa inamchonga sura, inaonekana nyeupe. Unajua kuna tofauti ule weupe wa karatasi kabisa ndo ambao unaonekana kwa Muna Love. Sasa iko kitu inabidi akizingatie, yani akipaka makeup anabidi azingatie makeup ambazo anazipaka na rangi yake pia. Hizi makeup ambazo zinazidi zinakuwa zinaboa sana, yani kwa sisi mashabiki na watazamaji wa picha zao na video zao ambazo wanaziposti kwenye mitandao ya kijamii. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunamtazama Ebitoke ambaye anatufungia listi yetu siku ya leo. Kwa upande wa Ebitoke, I don't know, labda ni kutokana na comedy ambayo anaifanya, ndio maana makeup zake zinakuaga za ajabu sana. Ni makeup ambazo anazipaka Ebitoke, man, I don't know hizi makeup anampakaga nani, labda anajipakaga tu mwenyewe akikaa kwake, then anaanza kufanya comedy zake. Lakini Ebitoke pia ni moja kati ya warembo ambao wanazingua sana kwenye swala zima la makeup. Let me know on comment section uweze kuniambia ni star gani ambaye unamfahamu na unaona kabisa anazingua zaidi kwenye makeup. Niandikie hapo mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.